Ndugu zangu wahudhuriaji wa event hii, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wote kwa kuweza kuhudhuria, lakini pia kwa kuchukua sekunde zenu kadhaa au muda wenu kadhaa ambao mnautumia kuangalia hii video yetu fupi. Kwa majina mimi naitwa Pius Joseph, mwanzilishi wa hii taasisi ya chombo cha habari ambayo inaitwa Jitambue Forums Media. Hii ni taasisi ambayo kazi yake kubwa ni kuwapa nafasi wadau ambao wanafanya haya mambo chanya, tunasema haya mambo ambayo yanalenga kutatua changamoto za jamii kama ambavyo wanafanya Youth Peacemakers Tanzania. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwashukuru kwanza Youth Peacemakers Tanzania kwa kuamua kutushirikisha sisi kama Jitambue katika hatua hii ya kuleta uelewa wa haki za mtoto wa Kiafrika, haki za mtoto wa Kitanzania. Na leo tunashukuru kabisa kwamba the whole month, huu mwezi mzima umekuwa ni mwezi ambao ulikuwa una address haya matatizo au hizi issue ambazo wanakutana nazo hao watoto wa Kitanzania. Binafsi naamini kwamba mmoja mmoja wetu ambaye amekaa hapa leo kwa namna moja ya kipekee ulishawahi kuwa mtoto. Yaani hamna stage ambayo umepitia pasipo ya kupita utoto. Kwa hiyo hapa ulipo either ni mtu mzima leo ujue kwamba ulikuwa mtoto. Either ni mtoto ujue ndo uko na wewe utakuwa mtu mzima, lakini ndo uko kwenye stage ambayo imetulenga hapa kwa leo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko hapa ambaye anaitizama video hii, ni kuhase sana, ni kukumbushe sana kuchukua nafasi yako kutafakari wakati wewe unaishi kama utoto, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unapitia ambavyo either ni vizuri ama ni vibaya. Kama ni vizuri, ni vitu gani ulivyokuwa unavipitia hivyo vitu vizuri ambavyo ungependa mtoto wa Kiafrika, mtoto wa Kitanzania ambaye anakuwa leo vimtokee. Kama ni vibaya, ni kwa namna gani usingependa hivi vitu au changamoto zile ambazo umezipitia kama mtoto mbaya isimtokee mtoto wa Kiafrika. Kwa both ways, either zilikuwa mbaya, changamoto ulizopitia wewe kama mtoto zilikuwa mbaya ama zilikuwa nzuri. Ukishazitafakari, jukumu lako linabaki kuwa moja, ni kutenda jambo kwenye hii jamii yetu ya Kiafrika, jamii yetu ya Kitanzania, jamii yetu ya Moshi, jamii yetu ya Arusha, ili ile changamoto nzuri imtokee mtoto wa jamii yetu na ile mbaya isimtokee mtoto wa jamii yetu. Sasa leo tunapokusanyika hapa kwa hisani kubwa ya Youth Peacemakers Tanzania ni kwa ajili ya kujadili changamoto, kwa maana ya kwamba kuangalia yale mambo ambayo kama mtoto umeyakuwa yakiwa mabaya yasimtokee mtoto mwingine, kuangalia namna ambavyo tunaenda kumlinda huyu mtoto wa Kitanzania, huyu mtoto wa Kiafrika kutoka kwenye hizi changamoto, walau na yeye zisimpitie, aweze kuiona kwamba dunia ni sehemu sahihi kwake na dunia ni sehemu safi kwake na Tanzania ni sehemu ya amani, na aweze kuiona Moshi ya leo ni Moshi salama kwa mtoto, na Moshi na Arusha au Kilimanjaro nzima ya leo ni salama kwa mtoto. Sisi kama Jitambue Forum kazi yetu kubwa ni kuwapa, kama nilivyosema awali, kazi yetu kubwa ni kuwapa platform hao wadau ambao wanafanya hizi kazi, kushirikiana nao, na tumefanya hivi specifically kwa sababu tuliona kwamba nje ya siasa, nje ya hizi habari zingine za kawaida ambazo siku hizi zinaitwa udaku, kuna maisha mengi na makubwa ambayo kuna watu wamededicate mapenzi yao kuisaidia hii nchi, ambayo ndo kama haya ambayo tunaona leo yanatukutanisha hapa. Hawa watu wote kama Youth Peacemakers Tanzania na mataasisi mengine na wadau mmoja mmoja, life skills coaches na vijana wale wengine ambao wanafanya mambo mengine chanya ambayo yanalenga kutatua hizi changamoto za jamii, hawana platform ya kuonyesha hizi kazi zao, ya kuzitangaza, ya kutambua mchango wao wanaofanya. Na of course haya mambo yanafanyika katika sehemu chache. Kwa hiyo kwa upana wetu, baada ya kuangalia kama kijana, tukaja na idea kwamba tufanye hiki kitu ambacho kiwape hawa watu nafasi ya kuonyesha hizi kazi ambazo wanazifanya. Na tukiwa tunazifanya hivi, tunalenga kumjengea kijana uelewa. Sasa kwa kesi ya mtoto ni kwamba sisi pia kama taasisi tunafanya mambo mengi ambayo yamekuwa yanahitajika katika kumlinda mtoto. Na haya mambo mengi mimi kama Pius nafanya kazi na wenzangu, tuko na meneja wa miradi yetu anaitwa Jeremia Daniel ambaye kwa sasa pia yuko Kigoma Kasulu, anakijishughulisha na hizi harakati za kulinda, za kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao na kuhakikisha kwamba wanapata maji salama. Kwa hiyo kwenye hii video yeye yupo kwa ajili ya kutueleza mambo ambayo tunayafanya kama Jitambue Forums ambayo yanalenga kuleta awareness ya haki za mtoto.
Hello, naitwa Jeremia Daniel katika Jitambue Forums, lakini pia ni mkurugenzi wa mipango katika taasisi ya Jitambue. Awali ya yote natoa shukrani zangu sana sana kwa nafasi hii ambayo mmenipa Youth Peace Forums Tanzania kwa Kutualika kama Jitambue Forums kuwa sehemu ya kuadhimisha siku ya mtoto Afrika duniani. Tunatambua umuhimu wa hii siku na ni siku kubwa sana ambayo sisi kama Watanzania au sisi kama Waafrika tunajifunza na kujua changamoto ambazo mtoto wa Afrika anapitia. Ni kweli mtoto wa Afrika anapitia changamoto nyingi, kuanzia malezi, kuanzia elimu, kuanzia afya na kuanzia maisha yake kwa ujumla tu, kwa changamoto nyingi sana ambazo anapitia. So kupitia maadhimisho haya tunapata nafasi ya kuweka wadau pamoja, kuzichambua hizo changamoto, kuelimishana namna ya kuchukua hatua dhidi ya kuzikabili. Sisi kama Jitambue Forums tuna nafasi kubwa sana ama tumefanya mambo makubwa sana katika kumlinda mtoto Afrika. Kuanzia vipindi vyetu tumekuwa na session indoor na outdoor ambazo zinawakutanisha wadau mbalimbali kuanzia taasisi au watu binafsi ambao wanapambana na harakati hizi. Wamekuwa wakitoa elimu kama mafunzo kuhusu haki na ulinzi wa mtoto. Lakini sisi kama Jitambue Forum pia tumekuwa na program nyingi za kuwatembelea watoto kwenye mashule ama kwenye vituo vya watoto yatima, kuwapa elimu kuhusu haki na ulinzi wao, lakini pia kuwapa mahitaji ya msingi ambayo mtoto anastahili kupewa, kuanzia chakula, elimu pamoja na mambo ya afya. Kwa nafasi yetu sisi tumepiga hatua, lakini pia bado hatua yetu hii hatuwezi kwenda peke yetu, lazima tuende na wadau wengine, na tumechagua kushirikiana na taasisi mbalimbali, watu binafsi ambao wako tayari kwenda nasi katika kupambana ama kulinda haki za mtoto wa Afrika. Tunazikaribisha taasisi mbalimbali ambazo ziko tayari kuungana nasi katika kutoa elimu na kupambana kila aina ya ukatili ambao mtoto wa Afrika anapitia. Kwa nafasi hii tunasema asante sana Jitambue Forums kwa kupata ushiriki huu na kuwa nani katika siku hii nzuri ya leo. Tunakaribisha na tunasema endeleeni kupambana, endeleeni kumlinda mtoto wa Afrika, endeleeni kutoa elimu kwa upana wake ili haya mambo yaweze kuisha, kwani tunatambua mtoto ndio taifa la kesho. Asanteni sana, naitwa Jeremia Daniel.
Akupe nafasi ya kutafakari namna ya ambavyo utakapotoka hapa unaenda kuwa balozi, unaenda kuwa balozi mkamilifu wa kutetea haki za watoto, balozi mkamilifu wa kutetea amani ama peace kama inavyodefiniwa kwenye hii forum ya mtoto. Ujue kwamba una wajibu wa kufanya jambo. Kwetu sisi kama Jitambue tutaendelea kushirikiana, na kwa kushirikiana na Youth Forum sisi tutakuwa kila baada ya wiki moja tukirusha video ambayo inaeleza ujumbe wa haki za mtoto, ujumbe ambao unalenga kumpa mtoto haki. Kwa hiyo sisi tuwakaribishe, lakini pia tuwakumbushe kwamba muendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu hizi harakati tunazifanya kupitia kwenye social networks, na sasa hivi tumeanzisha redio, tunaendelea kuandaa programs ambazo tutaendelea kugusa maisha ya mtoto na maisha ya kijana na maisha ya mtu yoyote wa Kiafrika yule ambaye anastahili kupata haki yake. Kwa hiyo mimi niwakumbushe sana sana na niwaombe sana, kila mtu najua na historia yake ya maisha ya utoto wake. Kila mtu ana momenti zake za maisha ya utoto wake, aidha ni mbaya au ni nzuri. Zile nzuri ndizo tunazozitaka sisi, zikumotivate kutetea mtoto yoyote yule ambaye anapitia hali ngumu, ambaye ananyanyaswa kwa namna nyingine yoyote ile, kufanya jambo, umfanye jambo kwa ajili yake ili aendelee kuwa salama. Tumwache mtoto akue, tumwache mtoto asome, tumwache mtoto apate haki zake, tumwache mtoto ajisikie proud ya kuishi Tanzania. Lakini tunavyofanya hayo yote, tuendelee kuwahimiza kuhakikisha kwamba kila tunachokifanya pia kiendelee kuadapt Uafrika wetu. Tusiwafutie identity za Uafrika, tusiwafutie identity za Utanzania. Tuwapende watoto, tuwalinde watoto na tuadhimishe hii siku kwa amani, tuadhimishe hii siku kwa usalama. Tuwe watu wema.